Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Nimesikia sauti yako, nimeamua kwa moyo wangu kukukimbilia wewe, uwe msaada wangu, msaada wa maisha yangu. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na maagano yake yote, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, roho za magonjwa, roho za mauti hazina nafasi. Kuanzia leo mimi ni mwanao. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuna mtu aseme, wewe mama, kwa nini useme? Unapoacha kukiri, hii ni jambo la thamani sana kuliko vitu vyote. Ee Yesu, ee Yesu, naomba unisaidie, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua hata bila kujua. Ee Yesu, kuanzia leo nitakutumikia maisha yangu yote, mimi na uzao wangu. Mimi sio mtumwa wa shetani, sio mtumwa wa majini wala mapepo wala mizimu ya ukoo. Kuanzia leo mimi ni mtumishi wako, mtumishi wa ufalme wako, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia maisha yangu, achilia uzao wangu, achilia hatima yangu, achilia hatima yangu, achilia nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu mlioiba mkapeleka kwenye makaburi, achia, achia nyota yangu, achia kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo. Damu ya Yesu inapita ndani yako sasa. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Fumbeni macho wote, fumba macho, usinitazame. Ipo nguvu ya Mungu inashuka ndani yako sasa. Ipo nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Ilikuwa kifua kinabana, hilo jini linachomoka sasa. Hilo jini linachomoka sasa. Ndio, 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 ndio. Inua maiki juu, inua.
Wahudumu tafadhali.
Unaye unakuwa mzembe mzembe. Inua maiki.
Msaidie mama kuanguka chini tafadhali.
Wewe tulia. Hiyo kazi sio ya kwako, wewe tulia. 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 Ipo nguvu mahali hapa inapita ndani yako. Tulia hivyo hivyo. Linda rapasaka. Linda rapa. Tulia. Damu ya Yesu inapita ukuponya. Ulikuwa na uvimbe unaondoka. Ndio, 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 ndio. Chukua maiki peleka pale. Hiyo pepo inaachilia. Maiki zina kazi gani watumishi wa Mungu? Unajua vijana mimi nitawachapa makofi. Linda rapasaka. Hiyo pepo linaondoka. Ndio, tulia. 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 Nguvu ya Mungu inapita ndani yake. Linda rapata. Usiangalie huyo. Wewe unahitaji uponyaji wa kwako. Haya ni majira yako, Bwana anakutembelea. Ulikuwa na uvimbe unaachilia. Usishangae mambo fulani unatembea na uponyaji wako. Usiniangalie. Umekuja hapa kukutana na Mungu. Usiangalie nini? Linda rapasaka. Piga kelele, ondoka. Hilo pepo la mauti. Ndio. Weka maiki, una kazi gani? Weka maiki hapo. Hilo jini namwachilia. Linamwachilia. Wewe pepo, hizo maiki zenyewe zimeoza sijui. Hey, ya. Rika pa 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 pa. Rinda rapa pa pa. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Ipo damu ya Yesu inapita ndani yako. Hilo pepo chini baba. Tulia. Fumba macho.
Yes.
Huo uvimbe unaachia. Huo uvimbe unaachia. Huo uvimbe unaachia. Ndio, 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 ndio. Rika pa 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 pa. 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 Ndio. Fire, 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 fire. Rinda rapa pa pa pa. Rika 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 pa pa. Ondoka. Peleka kule. Peleka, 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 peleka. Rika pa pa. Rika pa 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 pa. Rinda rapa pa pa. Sogea, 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 sogea. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Ipo nguvu ya Mungu ndani yako. Lazima muondoke.
Lazima muondoke, lazima muondoke, lazima wachawi wakuachilie nyota yako walioiba. Wanaenda kuishi wenyewe, wanamiliki magari, wewe ni masikini. Leo nyota yako inarudi. Inua mikono juu hapa, inua mikono juu, sema Yesu, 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 Yesu. Kuanzia leo, wachawi, achilia nyota yangu, achilia mafanikio yangu, achilia uchumi wangu, achilia ndoa yangu. Hiyo nyota mlioiba, achilia, achilia. We kaburi, we kaburi ulioshika. Kuna watu wananishangaa, amenitolea macho kama mjusi. Fumba macho. We kaburi, we kaburi ulioshika mafanikio yangu, achilia sasa. We pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, chini Maimuna, chini Maimuna, achilia nyota yangu, achilia mwili wangu, achilia afya yangu, achilia afya yangu, achilia uzao wangu, achilia ndoa yangu, achilia watoto wangu. Rinda rapa sakara, rika papa papa, rika papa papa, rika papa, rika papa, rika papa. Moto, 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 moto! Hilo pepo iliyokamata nyota yako ikapelekwa makaburini. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unapita ndani yako.
Tunawasha moto.
Hilo kaburi linaachia, hilo kaburi linaachia, hilo kaburi linaachia. Lilokamata nyota yako limekamata nafsi yako. Wameibiwa nyota yako, wameishikilia waganga. Tulia, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Moto unapita, malaika wanafanya operation ndani yako, Mikaeli anapita ndani yako, malaika wa vita anapita. Haya, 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 wewe jini baba, ndio, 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 jini makata, jini makata, pisha huyo, pisha huyo, jini makata, jini makata, jini makata, achia, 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 achilia mito hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Jini Maimuna, jini Subiani, toka, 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 kimbia, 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 hauna nafasi juu ya mtu huyo. Achilia afya yake, achilia uzao wake, achilia uzao wake. Ndio, ndio, ndio. Wengine wameibiwa kwenye malango ya ndoto, ulilishwa vitu, shika tumboni, nguvu ya Mungu inapita ndani yako, unaenda kutapika kila ulicholishwa. Hilo pepo, hilo pepo lilokaa ndani ya tumbo, we joka, we joka, we joka, we joka, we joka, we joka, ndio, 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 we joka ndani ya tumbo humo unaondoka sasa, ndani ya tumbo, achia, achilia tumbo la mama huyo, achilia tumbo lake, hizo nyama za watu, hizo nyama za watu ulizomlisha, ndio, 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 ndio. Haya, tapika, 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 tapika kila uchafu uliolishwa kwenye malango ya kichawi, kwenye vikao vya kichawi, ndio, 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 tapika, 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 ndio, ndio, mwache, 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 anafanya operation, tulia, tulia, ndio, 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 kila nyama ulizolishwa za kichawi, weka maiki hivi, maiki zina kazi gani mtumishi? Weka maiki hapo, rinda rapasaka rika papa rika papa rika papa, wewe pepo unaondoka, acha kushangaa, tulia, ndio, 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 tapika, tapika, ndio, ndio, mwingine yule kule, mwingine yule kule, damu ya Yesu inapita, operation inapita, tapika kila nyama za kichawi ulizolishwa, leo ndio mwisho. Hiyo nyama, ndio, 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 kamata huyo, kamata huyo, rika papa papa, rinda rapa papa, rika papa, ndio, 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 operation inapita, kila nyama za kichawi zinaondoka, kila nguvu za giza zinaachia, majini yaliyokaa kwenye tumbo, huyo joka aliyekaa tumboni mwako leo anaondoka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, leo ndio mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka, achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, ndio, piga kelele, piga kelele, maiki zenyewe hazina kazi. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Watendakazi hapa wamechoka kweli. Piga kelele, achia, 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 kamata, kamata. Sasa unashangaa nini wakati unaona? Kamata, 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 wewe peleka, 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 kamata, kamata, kamata. Wewe jini baba, jini baba, jini baba. Wengine mnashangaa uponyaji wa wengine. Tulia. Damu ya Yesu, usimshangae yule ameshapona. Bado wewe unashangaa nini? Mungu hawezi kukuhudumia kama uko tayari. Achilia moyo wako. Mtafakari, tafakari maisha unaoishi. Tafakari mapito yako. Tafakari mateso unayopitia ya magonjwa. Watu wameteseka miaka mingi. Nasikia nguvu ya ajabu inashuka mahali hapa kwa ajili ya kukuponya hayo mateso uliyoteseka miaka mingi. Leo ndio mwisho. Hakuna kisukari, hakuna presha, hakuna madonda tumbo, hakuna mauti. Ingarapapapa, ikapapa, piga kelele, hiyo roho ya uchungu, leo ndio mwisho, hiyo roho ya uchungu, ndio, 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 ndio.
Ndio, hakuna uchungu ndani yako, hakuna uchungu ndani yako. Ninatosha rika papa, ndio ile pepo la uchungu unatamani kujiua, leo ndio mwisho, hautajua ile pepo, ile pepo rika papa papa, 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 rika papa. Hiyo roho ya uchungu, umekuwa na uchungu kwenye moyo mpaka unatamani kujiua, unatamani ubora ufe, huoni faida ya kuishi. Hiyo ni jini, hiyo ni jini limepanda roho ya uchungu ndani yako. Wewe pepo la uchungu, achia, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. Sogeza huyo, sogeza huyo, achilia watu wa Mungu, mlete huyo hapa, achilia watu wa Mungu huyo hapa. Linda rapasaka, hiyo roho ya uchungu leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Ile pepo la uchungu, roho ya mauti, tulia. Wewe huwezi kujiombea, huu ni wakati wa kuombewa. Nguvu ya Mungu inapita ndani yako, inakutenga na roho za mauti. Ile mauti iliyokaa ndani yako, iliyokamata na ndoa yako, iliyokamata ndoa yako, wewe chini baba uliyekamata ndoa yake, leo ndio mwisho.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo ndoa unaiachilia. Haya, piga kelele, umwachilie, piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Unarudi kuzimu, na hiyo ndoa naivunja leo, hiyo ndoa naivunja. Haya, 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 aga, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mauti, mauti, mauti. Na kila mlichomlisha, na kila mlichomlisha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai. Bwana tawala.
Mama mmoja aje shemasi, mkamate wewe tumboni.
Shemasi
Aje mama mmoja shemasi, kamata tumboni. Kila mlichomlisha ndani ya tumbo kinaondoka. Hizo nyama za watu mlizomlisha, hiyo vyakula mlivyomlisha kwa lengo la ndoto, na huyo joka aliyekaa tumboni. Haya, haya, piga kelele, piga kelele, chini Maimuna, Makata, Shimiani, oh, Marwani, hiyo mauti leo ndo mwisho. Hamtamtesa tena, mnarudi kuzimu, mnarudi kuzimu. Mwache, mwache, arudi kuzimu, mwache, mwachilie. Wewe usimshike, nilitaka mtu akushika tu tumboni. Mwachilie, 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 hiyo roho inamwachilia. Tayari, mwachilie, mwachilie, mwachilie. We pepo, haya, mwachilie, rudi kuzimu. Na hiyo ndoa naivunja leo, ilo agano la ndoa leo ndo mwisho. Hamtamtesa tena, hamtamrudia tena, kwa jina la Yesu. Awe hai. Pigie Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu. Nasikia kuna watu bado, Mungu ananiambia kuna mtu anateseka na tumbo kwa muda mrefu. Nyosha mikono juu. Shika mkono mmoja tumboni. Bado nasikia kuna watu wana shida zao ila hawajawa tayari. Unapokuja hapa mbele za Mungu uwe tayari. Kwanza mtafakari Mungu, alafu tafakari kule ulikotoka. Omba msaada kwa Mungu, mwambie leo natamani nikuone ili mauti iondoke ndani yangu. Huu msiba nilioteseka. Watu wameteseka, wameuza hadi nyumba, wameuza vitu. Watu leo wako hospitalini, wamelazwa, wanapumulia mpira. Ni kwa sababu sio wote wako hospitalini wanaumwa magonjwa ya hospitali. Wengine ni wachawi, wamefunga maisha yao. Wengine wachawi wametuma majini, yamekamata hatima yako, wamekutupia magonjwa ya mauti. Hiyo pressure inaondoka, hilo jini linaachilia. Na ule uvimbe uliokaa tumboni, umefanyiwa operation mara ya kwanza, mara ya pili, bado linapanda roho ya uvimbe. Leo uvimbe unaachilia. Inua mikono juu, fumba macho yako. Nikiona unaniangalia najua uko tayari na maombi. Ukuja hapa kwa ajili ya maombi, umekuja kunishangaa. Inua mkono juu. Yesu, uko mahali hapa, uko mahali hapa. Yesu upo mahali hapa, na unasema kwa maana jinsi Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Hauhitaji hata mmoja apotee hapa. Unawaona hawa ni wanao wote hawa, wewe uliwaumba kwa mkono wako, haukuwaumba wateseke na magonjwa. Wachawi hawana nafasi ya kuharibu maisha yao. Wewe kijana, naomba utoke, toka, toka, nondoka, toka. Naomba utoke, toka, toka, toka. Pita huko, pita, pita huko. Ningekuwa na watendakazi wenye akili timamu, wangekuwa wanasaidia, wakasema hata nyuma yangu hapo. Wakawa makini. Hatuleti mzaha kwenye kazi ya Mungu. Baba, unawajua watoto wako. Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Unasema roho ya Bwana i juu yangu, naye amenitia mafuta Ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Oh, Yesu. Ili niwatangazie wafungwa uhuru wao. Kuna watu wamefungwa wako kuzimu, nafsi yake imeshachukuliwa iko kuzimu, ni maiti anayetembea. Yesu, nawaona watoto wako, ulikuja kuwaganga moyo wale waliovunjika moyo. Wengine wanasema niko tayari kufa kuliko kuishi. Maisha yanayopita ni magumu, anapitia umasikini sio wa kwake. Kuzimu imeachilia umasikini, wamesema hata miliki hata jenga. Mizimu ya ukoo imezuia hatima yao. Wengine wamepewa agano la uganga na uchawi, hilo agano leo linavunjika. Kila pepo iliyopanda roho ya uchungu ndani yako inaondoka leo. Damu ya Yesu inapita ndani yako sasa. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Nikihesabu 1 mpaka 3, we pepo uliyekamata ukafunga maisha ya watu hapa, hautakaa ndani ya mama huyo, hautakaa ndani ya binti huyo. We jini mahaba, ninasema leo, ninahesabu 1 mpaka 3, wewe umerudi kuzimu. Jiandae kupokea, jiandae kupokea. Kuzimu hauna uhalali kwenye mili. Moja, linarapasaka rinarapakolia rikabababa wepepo rinarapababa ndio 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 rikabababa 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 rikababa rikabababa rikababa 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 rikababa. Makini, inua juu tu, inua juu tu, itakuwa inachukua wote. Inua juu. Tulia. Mvute hivi unaona. Rikababa, tulia, tulia. Hiyo ni moja, hiyo ni moja. Rindarapasaka roho ya mauti, mauti, achia, achia mtu huyu, hauna kibali ndani yake. We roho ya mauti, chini makata, chini marani, chini sharifu, achilia watu wa Mungu aliye hai. Rindarapasaka, rindarapasaka, rikabababa. We sogea, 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 peleka huko, peleka huko, sogea, kuna uponyaji wako hapa. Rindarapasaka rikababababa. Tulia, sogea, utulia hapo hapo. Ipo nguvu ya Mungu inakutenga na mauti. Hiyo mauti inakuachilia, hiyo mauti inakuachilia. Rindarapasaka rikabababa rikabababa rindarapababa. Beba, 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 peleka, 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 peleka. Hiyo roho ya mauti inaondoka ndani yake. Rindarapababa. Piga kelele, piga kelele, mwachilie, achilia binti huyo, achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia mama huyo. Ndio, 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 ndio. Rindarapababa rikabababa rikabababa. Tulia, tulia. Ipo nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Oh, uvimbe ulioko kwenye tumbo lako, ndio, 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 ndio. Shika huyo mama, huyo mama, huyo mama, huyo mama, huyo mama. Kuna roho ya mauti iko ndani yake. Oh, uvimbe unakuachilia leo. Huyo pepo, huyo pepo, na kile ulichokulisha, kile ulichokulisha kichawi kwenye lango la ndoto, wamekulisha dawa za kienyeji, ulienda kwa mganga akakunyesha damu, hizo damu, hizo damu, hizo damu, hizo damu, huyo mganga akakunyesha damu. Rindarapasaka rikapapapapa rindarapapapapa rindarapasaka. We pepo, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti. Kuna mtu alikuwa anafikiria kujiua, alikuwa anatamani kujinyonga. Nasikia hapa, nasikia hapa, kuna mtu alikuwa anatamani kujiua. Inawezekana ulikuwa unatamani kujiua kwa sumu, ulikuwa unatamani kujiua kwa sumu, uko tamani, unatamani ufe. Wengine wamejiua, wamejinyonga kabisa, lakini ukiangalia sababu ya kujiua kwake haieleweki. Kuna mapepo yanaingia ndani ya mtu, alafu yanakusukuma, yanapandisha hasira ndani yako, unasema kuliko kuishi bora nife. Leo hautakufa. Ninakutamkia hilo jini linaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Moja, pepo la mauti, hiyo mauti, hiyo mauti. Mbili, nikifikisha tatu, wewe pepo la mauti unarudi kuzimu. Haya, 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 anza kuaga, anza kuaga, anza kuaga. Ndio, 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 ndio. Wewe pepo la mauti, pepo la mauti. Tatu, piga kelele, piga kelele, piga kelele, mwachilie mama huyo, Chini baba, chini baba, chini baba, chini baba, we chini baba, hiyo ndoa naivunja leo, hiyo ndoa naivunja. Weka mikono juu huyo hapo, weka mikono juu yake. Hiyo ndoa naivunja, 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 hiyo ndoa aliyokufungisha bahari ya saba. Binti mmoja wa form 3 alikuwa ni malkia wa kuzimu, nikamkuta anachapa 666, ni malkia wa kuzimu, ameolewa na majini kuzimu, anachukuliwa usiku, anasoma kidato cha tatu. Alikutana na jini limevaa juba, jini linaitwa Amina. Haya majini ndio maana yana majina yanayofanana na wao, kina Amina, kina Zuhura, kina Ashura, kina Sharifu, kina Anzura, Makata, Marohani, Sharifu, yote haya ni majina ya majini. Huyo binti ameteseka, anakutana na ile jini, kumbe anachukuliwa usiku, anabadilishwa kuwa nyoka, anaenda kuzimu. Kila roho iliyokaa ndani yako leo inaondoka. Inua mikono yako juu. Ile joka lililokaa ndani yako, ile pepo iliyokaa ndani yako, ile pepo iliyokaa ndani yako, ile pepo, ile pepo. Haya, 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 haya. Wewe roho ya joka, roho ya joka, roho ya joka, roho ya joka. Ndio maana unaota huko makaburini, unaota unakutana na joka. Haya, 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 wacha, wacha, wacha. Haya, haya, haya. Ile joka linaondoka. Rika pa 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 pa, rinda rapa saka, rika pa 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 pa. Roho ya joka, roho ya joka. Unaota huko makaburini, unakutana na watu waliokufa. Haya, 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 haya. Wewe hautakaa makaburini kuanzia sasa, unatoka kwenye makaburi.
Yesu Kristo
Hilo kaburi linakuachilia sasa. Hilo kaburi linakuachilia sasa. Kuna watu wamekushika kwenye kaburi.
Katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu unapasua madhabahu zote
Hilo kaburi linakuachilia. Kaburi linapasuka. Kaburi linapasuka. Rinda rapasaka. Kaburi linakuachia. Sikiza. Kuna watu wanatembea walishaibiwa. Wachawi wamekuchukua msukule, wamekuweka chini ya uvungu. Mama mmoja akasema, huyu tulikuwa tumeshamchukua tu, muda wote alikuwa ni wakufa. Wanashika gogo na kutamkia leo hautakufa. Sema amina, sema amina. Ingia YouTube pale utakutana na mama aliyekuwa amechukuliwa msukule, ameteseka, ameenda kwa manabii, amekunywa chumvi na maji, lakini hakuna msaada, ameliwa pesa, imeshindikana. Ameenda kwa waganga, amekaa miezi miwili, imeshindikana. Kumbe kuna mama mmoja kule Kanswa, Kazuramimba, Kanswa. Huyo mama anachukua watu, wanasema watu wengi wamechukuliwa, wanalima mashambani. Ninasema hivi, huko mashambani utatoka kwa jina la Yesu. Hautaenda kuwalimia wao, bali wao watakulimia wewe, utawatumikisha kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila mchawi aliyechukua nafsi yako amekuandikia kalenda kwamba utakufa mwezi fulani, badala ya kufa wewe anakufa yeye kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mauti juu yake. Walijua nimeingia hapa, na ndio maana vita imetokea kule. Bundi, ushawahi kuona wapi bundi mchana? Mchana bundi amekuja akafika anapiga kwenye mlango akafa pale pale. Si Yesu huyo? Mpigie Yesu makofi mazuri. Wanajua, na lazima wiki hii uachiliwe kwa jina la Yesu. Vibuyu vya wachawi tunavikuta huko huko vinapasuka, wewe unaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono juu. Tunaenda kurejesha kila aliyechukuliwa msukule leo anarudi kwa jina la Yesu. Unaweza kujiona unatembea, kumbe ni maiti. Waishachukua majina yako matatu, walichukua nyayo zako, wewe unatembea hivi, unaona umepita umeenda, wenzako wanafuatilia. Anachukua nyayo, akichukua nyayo amechukua nafsi yako na akachukua na majina yako au nywele zako, tayari umeisha. Unatembea, amekuwekea kalenda. Kuna watu ni mbuzi za wachawi. Wewe umefanyika kuwa mbuzi ya wachawi, wamekuweka kwenye ratiba, huyu tutamla mwezi wa 7, huyu wa 9, huyu wa 12. Hakika hautakuwa mbuzi wa wachawi. Ninakutamkia leo, wewe sio mbuzi wa wachawi. Watalana wao kwa wao kwa jina la Yesu wiki hii. Inua mikono juu, sema Yesu, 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 kuanzia leo, Yesu, rejesha nafsi yangu iliyoibiwa, iliyofichwa kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye mapango, chini ya kitanda, kwenye vibuyu, kila mganga, kila mchawi aliyeshika, aliyechukua nyota yangu, mafanikio yangu, uchumi wangu, nafsi yangu, kwa jina Yesu, we mchawi, nakutangazia leo, Achia, achilia, achilia, achilia. Mimi sitakuwa msukule kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Kila msukule, njoo, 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 na msukule, njoo, njoo, misukule yote iliyoko majumbani, iliyofichwa kwenye vitanda, nyuma ya mlango, kwenye mapango, kuanzia sasa inarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika papa papa papa, rika rapa papa, rika papa papa. Kila mtu aliyeibiwa nafsi yake inarejeshwa sasa. Rika papa papa, rika papa papa, rika rapa papa papa. Hiyo roho yako itakaa kwenye kibuyu, hiyo roho inaondoka kwenye kaburi walikoshika roho yako. Binti mmoja akamshika kwenye kaburi, majini anasema tumeshika nyota yake kwenye kaburi. Haya, inaondoka, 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 inaondoka. Rika papa papa, rinda rapasaka. Kamata kichwani, kamata kichwani. Nenda kuyafunga malango ya ndoto. Umekuwa unaota ndoto chafu, unaota ndoto unazini na mwanaume au mwanamke, umeunganishwa kuzimu na kutenga na kuzimu. Sasa shetani hata atumia malango haya, malango yatakuwa malango ya Mungu, sio ya shetani, sio malango ya kuzimu. Hautaota ndoto chafu tena. Mara unaota huko kwenye makaburi, mara na huko mapangoni, mara baharini, mara umekufa. Wengine wanaota wako kwenye jeneza, wanaota wamo ndani ya jeneza, maana yake walisha kuzika katika ulimwengu wa roho. Leo unatoka kwenye hilo jeneza kwa jina la Yesu. Linda rapasaka, unatoka ndani ya jeneza, anaingia yeye, maana hilo shimo waliokuchimbia watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Tutasikia misiba mingi kuanzia leo, misiba mingi inaenda kutokea. Wachawi waliong'ang'ana na uchawi wao wanaenda kufa kwa jina la Yesu. Linda rapasaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi watoto wako. Tazama, shetani anatumia lango la ndoto na ufahamu, anawatumikisha kinyume na mapenzi yako. Wengine wanatumikishwa kwenye ukahaba, kwenye uzinzi na uchawi na ulevi. Kuanzia leo hayo malango ya ndoto anayafunga. Ataota ndoto zitokazo kwako, hataungamanishwa na kuzimu tena. Kuzimu hauna nafasi ya kutumia nyota yake, hauna nafasi ya kutumia ufahamu wake. Ufahamu wa mama huyu na ufungua kuanzia sasa, na kila aliyeibiwa ufahamu wake. Tulia, kuna watu wameibiwa ufahamu. Ninasikia hapa kuna mtu ameibiwa ufahamu. Ufahamu wako umeibiwa, ufahamu wako umeibiwa. Ndio, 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 yule pale, yule pale, yule pale, ufahamu wake umeibiwa. Ndio, mwingine huyu hapa ameibiwa ufahamu. Ndio, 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 ndio. Kila aliyeiba ufahamu wako anaachia. Kila aliyeiba ufahamu wako, rinda rapasaka rika papa papa rika papa, ndio, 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 rinda rapa papa rika papa papa rika papa. Njoo ni mizungu wai, inuka, inuka, tuko kazini, tafuta maiki, njoo wasaidie huko. Rinda rapasaka, kila aliyekuibia ufahamu, ufahamu wako unarudishwa leo, leo. Na wewe ambaye una karatasi, tulia na karatasi hiyo, utapewa maelekezo, ukutane na viongozi. Rinda rapasaka, uwe ufahamu wako unaachia. Ufahamu wako uliibiwa ukafichwa kwenye mashimo, unatumikishwa kuzimu. Wengine wameibiwa kwenye elimu, walichukua daftari lako wakaenda kukamata ufahamu. Wanafunzi wanaibiwa ufahamu. Alikuwa wa kwanza, unashangaa amekuwa wa mwisho. Kuanzia leo, huo ufahamu ulioshikiliwa na mizimu ya ukoo, leo unaachia. Achia ufahamu wake mitiwe. Haya, ninakuamuru achia, achia, achia ufahamu, achia ufahamu. Majini yanakamata ufahamu, mapepo yanakamata ufahamu, yanakutumikisha kwenye uzinzi, yanatumia lango la ufahamu. Rinda rapas rika papa papa rika papa papa, na kila pepo iliyokamata ufahamu wako, hiyo pepo chini baba, chini makata, roho ya uzinzi, roho ya ulevi, roho ya kichawi, roho ya kichawi. Wameweka agano ndani yako la kichawi. Haya, hilo agano linavunjika, hilo agano la kichawi linavunjika, hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika. Tulia, Roho wa Mungu anapita ndani yako na hilo agano linavunjika. Yamkini walichukua majina yako wakakupa jina la ulisi, eti umelisi uchawi wa babu yako au bibi yako. Haya, kuanzia leo ninakutenga na hilo agano.
Tenga na hilo agano. Roho wa Mungu anapita ndani yako. Agano la kichawi kuanzia sasa unaondoka, kuanzia sasa unaondoka. Hilo agano la kichawi kuanzia sasa linaondoka. Ndio, ndio, ndio. Hamtamtumikisha kuzimu. Wengine wanakuchukua usiku, umelala, wanakupeleka kuchawi, unaenda kuwanga na bibi yako. Kuanzia leo hawatakuchukua. Wengine wanapelekwa mashambani usiku. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Rinda rapa, hawatakuchukua tena, na nafsi yako haitaguswa na kuzimu. Rinda rapa saka. Sema Bwana Yesu, asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunifungua na kuniweka huru. Kuanzia leo sitatumikishwa na kuzimu. Naomba ulinzi ukae juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti iondoke ndani yangu. Roho ya mauti achia maisha yangu. Kuanzia leo mimi ninalindwa na Bwana, nalindwa na nguvu za Mungu, Mungu aliye hai. Yesu, asante. Naweka nafsi yangu, roho yangu, maisha yangu, watoto wangu, uzao wangu mikononi mwako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa nisikilize, hawa wote ambao mko tayari kumpokea Yesu, na kama kuna mwingine anatamani kumpokea Yesu, nyosha mkono. Hujapewa karatasi, nyosha mkono. Unatamani kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wengine wanaweza kurudi, sogea, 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 sogea.
Sogeeni hapa. Wale waliochukua fomu zote kwa ajili ya waliotubu, tafadhali sogeeni, bakini hapa hapa.
Sogea hapo, baki hapa hapa, usiende, usiende, usiende. Wale ambao mmekuja mmepewa karatasi zile, usiende. Tulia. Na ambaye yuko tayari kumpokea Yesu, majira ni sasa ya ulinzi, majira ya uzima wako ni
Yes.